Naenda kwenye album na ningependa tu kuambia mashabiki leo kwa mara ya kwanza tarehe 28 mwezi huu wa Julai, nitaachia rasmi albamu yangu Heir to the Throne. Kwa hiyo
Inaitwaje?
Heir to the Throne.
Head, hair to the throne.
Heir. Yeah. Mrithi. Yeah.
In Swahili wa
Mrithi wa kiti.
Ah, okay. Okay.
Mm.
What a what? Why the album called Mrithi, man?
Mrithi wa kiti.
Eh.
Si unajua kiti amekalia nani kaka?
Aliosema anakuachia ni nani? Kwamba am I ready to leave the chair?
Anajiandaa, yani anajiandaa muda wowote yani.
No, I'm not ready to leave the chair.
Yani ni mambo ya kurithishana yani.
Unatabiri vipi bana?
Ah, muda utafika tu bro.
Sasa acha muda ufike. Sasa hivi jitambulishe, introduce yourself. Sitaki kung'ang'ania hichi kiti hichi.
Sasa
Why don't you create your own?
si inakuwa kama zile wafalme jinsi ambavyo wanaishi maisha yao. Unajua kabisa mfalme ni fulani. Siku zake zimeisha, amefariki nini?
Succession plan.
Sikia amefanyaje?
Amefariki.
Sasa what is that now?
Hapana. Hapana. Okay, point ya kuita album hivi si kwamba nasubiria labda kiti cha bro nini, no. Sababu ya kuita hivi ni kuonesha ule ukubwa wako kwamba nimetoka sehemu fulani, sasa hivi naelekea sehemu fulani. Na ukizingatia sisi tupo katika yani naweza kusema ile management yetu yani ina theme ya ufalme. Unanielewa? Kwa hiyo hata mimi ule ukuaji wangu ni ukuaji katika ufalme.
Okay.
Yani tumeweka hivyo, yani brand zetu tumekuwa tunazikuza hivyo.
So wewe hautaka utengeneze empire yako, yani u own, yani uwe king on your own side.
Of course, lakini hakunaga ule ufalme uomo. Kwenye falme nyingi tunaonaga hivyo kwamba ufalme unarithishwa.
Unauendeleza.
Yani sio kama wewe ndio umeuanzisha, no.
You can't create your own.
Kwa hiyo mimi naamini Bongo Flava nimeikuta na wafalme wapo wengi tu nimewakuta. Kwa hiyo kwenye nafasi yangu mimi naamini katika nafasi yangu. Hata kama ufalme nitaupata basi utakuwa katika nafasi ya Tommy Flavour. Si maanishi kwamba naenda kuchukua ufalme kutoka sehemu nyingine, no.
Lakini mrithi.
Ya, ni mrithi kwenye kile ambacho ninakifanya. Yani point yangu ni kwamba katika Bongo Flava kuna ladha tofauti nyingi.
Of course, yeah.
Lakini kuna ile ladha, nafikiri ladha yangu inahitajika pia katika mziki wa Bongo Flava. Sijui unanielewa. Like kuna utofauti wangu naamini katika Bongo Flava nikiuweka au nikiufanya basi kuna empire yangu nitajitengenezea. Yeah, so kusema kwamba nitakuwa mfalme au nitakuwa ni mrithi wa kiti cha ufalme simaanishi kwamba kiti cha ufalme labda cha Ali
Ni mziki wenyewe, game yenyewe.
anakimaanisha au no, namaanisha ni game yenyewe na industry, I mean na nafasi yangu katika industry.